Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqani wa ummi wa abi wa jamii an-nas wa khalaqa lana ta'ama alladhi na'kuluhu wal ma'a alladhi nashrabuhu wa kulla ma nahtaju ilayhi. Inna Allahu subhanahu wa ta'ala arsala Rasulullah Muhammad wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma baada, watazamaji wa Nadua Online TV, tuweke hapo Nadua Online TV ni TV. Mimi naitwa Maalim Libuka. Unasikia mtu Shehe Nadwa, aise, mimi sio Nadwa. Nadwa ni Nadua TV. Sasa na Bakhresa umuite Azamu. Ingawa unaweza kumuita wewe mzee Azamu, sasa sijui itakaje kaje hiyo kwa kweli. Lakini mimi ni Maalim Libuka, tuwekeni hapo sawa kidogo, lakini Nadwa ni Online TV. Kwa hiyo Nadwa, hata wewe unawezekana kama unaweza kufundisha kwa na jambo lako, insha Allah unaweza ukatuelezea kwa ajili ya kwenda kutufahamisha mambo tofauti tofauti. Lakini lengo la kwa sehemu moja tu, lengo kweli unataka kufundisha ama lengo unataka kufanya mambo yako? Sababu mimi niko na watu kwenye magrupu. Unamshangaa mtu leo amekuja leo ameanza sijui ndo ame edit, sijui ame print, sijui ame type. Masomo yanaanzia page namba 1 mpaka namba 200, siku moja tu anashusha yote. Sasa usomaji wa hivyo haupo. Hamna hata shule moja kwamba eti introduction mpaka the nani mwisho of topic mkasoma siku moja. Sasa ndo masomo gani? Hata kama watu ambao wameenda kusoma ma university au hata kama sekondari, unaweza kwamba leo mtu akuja na kwamba ni orientation course tu, leo unakuja kufanya labda ni speaking tu, ama leo tunafanya labda ni lecture fulani, lakini mtu anakuja siku moja, what is the chemistry? Chemistry kitu fulani. Leo tunakuja kusoma geometry. I say hiyo kweli ni ngumu. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie katika Nadua Online TV sisi tunasoma, lakini tunasoma kwa upendo, tunasoma kwa umoja zaidi. Kutokana hili leo tunasoma kitu kidogo, tunaenda vingine. Ndio maana hapa tunasoma barati, tunasoma mitishamba, tunasoma tarasimu, tunasoma Qur'ani, tunasoma na masuala dawa mbalimbali, tunasoma na vitu vya ajabu ajabu hivi, lakini na mambo mengine ambayo tunaona haya mazuri tunaenda pale pale. Lakini na vitabu mbalimbali nimewaandalia ili mradi kwa wewe ambao unaweza kuwa sadaka kidogo dogo ukachangia pale ukaweza kujisaidia na ndugu zako na familia yako insha Allah taala. Leo tujifundishe jinsi gani naweza kuua uchawi ama kumtapisha mtu uchawi, lakini kuangamiza uchawi kwenye mwili wa mtu aliyerogwa. So sawa, ziko dawa nyingi ambazo tunazifundisha za kuangamiza uchawi ama za kutoa uchawi kwenye mwili. Kwa nini siku hizi wachawi ni wengi duniani? Siku hizi watu wachawi ni wengi. Watu wengi siku hizi hawana imani. Yaani leo mtu ambaye anafundishwa dua hii ya kumhamisha mtu leo tu anaangalia, kuna mama fulani pale ameninyima kunikopesha kitumbua, nenda kumwamia, kwenda kumhamisha. Kuna mtu fulani pale sijui nilimwomba hela akanishindwa kunikopesha, nenda kumfunga. Imekuwa shida. Lakini hata hii mambo ya media imefika wakati kuna watu wengine sana tunalaumiwa, tunaonekana tunafundisha mambo, lakini hata watu wasiokuwa na imani, wasiokuwa na akili, hawamjui hata Mungu, hawaelewi lolote, na wao wanaanza kuchukua uchawi, wanaanza kuchukua dawa, wanaenda kuelekeza mtu sasa kwamba hii njia hii ukitaka kumkamata mtu, kumfunga mtu mapeke, sijui kumfanya hivi, mwisho wa siku mtu anaenda kuja wale, ile imani inakuwa kwa ndogo. Lakini vile vile sasa hivi watu hawana subira. Sawa sawa, ndio maana wazee wa zamani walikuwa hawamfundishi, unakuta mtu amefundisha matoto kibao, mashehe wengi hata 20 hata 50, lakini katika elimu ya kumrithisha elimu ya tiba kampa mmoja wawili. Kwa nini? Alikuwa anawatazama watu, anawaangalia, anawafanya hivi, oh, huyu anafaa, huyu hafai. Kwa hiyo hii hali na sisi tunatakiwa tujifundishe kwamba hii elimu haijakuja kwa ajili ya kuangamiza watu wala kuonea watu. Elimu ya tiba imekuja kwa ajili ya maisha ya watu. Ndio maana waambiwa al-alimu ilmani, al-alimu tibbi wal alimu idiani. Al-alimu tibbi fi shifahul maradhi. Kwa elimu ya tiba imekuja kwa ajili ya kujitibia ama kujiondoshea matatizo ama maradhi. Wewe kwa ajili ya nini unajifundisha? Sasa unakuta mtu leo, shehe bwana tufundishe dawa kuangamiza bwana mambo. Yani vile anavyoongea unaona huyu ni taila. Shehe bwana, mbona somo fulani utufundishi bwana, tunataka tufanye kitu fulani. Shehe tufundishe kubeti bwana. Hawaombagi hivyo. Kuwa tu mpole, kuwa mstaarabu. Elimu zote zipo duniani. Mwenyezi Mungu hakuacha kitu chochote ndani ya Qur'ani kipo. Lakini wewe unajifundishaje? Umejiexpose vipi ili mtu akuelekeze ama akupe raha au akupe hizo elimu? Kwa hiyo lazima ukae na watu. So sawa, ndio maana sisi tunafundishwa watu katika Waislamu kuna kitu inaitwa, kuna arkani, mfano swala, nguzo, lakini kuna kitu kingine wal hisani.
Sawa. Sasa kunatakiwa uwe na hisani, lakini wala adiru, na uwe na uadilifu, ishi na watu vizuri, omba vizuri, mambo mengine yatakwenda pasina shaka yeyote. Kwa wale ndugu zangu ambao wameangamizwa ama wamerogwa uchawi mwilini kwao, unakuta kuna watu wamevimba matumbo, kuna watu wanaumwa miguu inawaka moto kila siku, kuna watu wanapiga makelele, kuna watu miili na matatizo, wako ndani wamelala. Ukiangalia nini ni uchawi, ukiangalia nini karogwa, nini malimbwata, nini ni hivi na vile. Kwa hiyo leo tunataka tufundishane dawa ambazo takwenda kufanya hivyo. Kwanza tafuta tu mizizi ya mbaazi. Pili, tafuta jivu la moto, jivu ambalo limetoka kwenye moto, litengeneze vizuri, toa mikaa mikaa, pata jivu lako. Tafuta dawa inaitwa karafuu maiti. Tafuta dawa nyingine inaitwa halititi. Na dawa ya mwisho kungumanga. Tafuta vidonge vinne vya kungumanga, twanga, tia hivi hizi zako mizizi ya mbaazi, katakata vidonge vipande, ponda ponda kidogo, jaza kwenye maji ambayo ifike lita 2, kisha tia karafuu maiti kidonge kimoja ama viwili, tia halititi nusu kijiko tu kidogo dogo kile cha chai, tia karafuu maiti hapo ambayo tumeshasema, tia hiyo kungumanga yako vidonge vinne vile ambao ukishatwanga, tia mule mule ndani yako pamoja, tia vyote kwa pamoja, kisha loweka, ikae kuanzia masaa 2 mpaka 3, au ukiweza eka asubuhi mpaka jioni. Mpe mgonjwa wako atumie kunywa asubuhi kabla hajakunywa kitu chochote. Yani first kabisa ameamka, hata hajaweka mswaki, hanywe hiyo dawa. Atafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Hata kama amerogwa uchawi utatoka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama amefanyiwa uchawi kwenye mwili wake, amerogwa, ina maana hii ni dawa ambayo ya kuangamiza aina yoyote ya uchawi. So sawa, ni inaangamiza aina yeyote ya uchawi kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kama unaona umefanyiwa ubaya ama wewe ni mganga, hata usipate shida. Mtu anaumwa. Kuna watu wengine wanauliza, shehe bwana unatufundisha masomo mengi sana, umetufundisha mambo mengi, lakini bwana sisi hatujui jinsi ya kupiga ramli, ndio maana hatujui kutibu. Uongo. Kutibu ni kitu kingine, ramli ni kitu kingine. Ramli leo mimi naweza nikakufundisha dakika 5 ukaelewa. Hujui kutibu hata kitu kimoja. Lakini anayejua kutibu na aliyefundishwa kutibu anajua hata bila kupiga ramli. Leo sasa hivi ukaletewa mgonjwa amevunjika mguu, sawa sawa, wewe utapiga ramli kwa ajili ya kosa kazi gani? Lakini ushajua huyu mtu kavunjika mguu, unajua dawa gani ya kuvunjika mguu. Unamwona mtu amekuja damu zinamvuja puani, ushafundishwa, mwambie achukue nywele, achukue majani ya mbaazi yameanguka yenyewe, achukue na mti fulani hapo unatakiwa uchukue, mfukize. Tayari ushamtibu. Wewe unataka ramli ya kufanya kazi gani? Ramli ni kitu kingine na kutibu watu kitu kingine. Ni aheri wewe usome tiba zaidi, kwa sababu maradhi ni mengi, shida za watu ni nyingi, matatizo ni mengi duniani, tiba wanaijua sahihi ni wachache. Kwa hiyo unataka ukajifundisha sasa hivi, lakini hata mgonjwa akija vile ninavyokuelekeza tu, she, mimi nikilala usiku nakabwa, naota watu wamenishikia mapanga, naota kuna nipo kwenye mabahari, naota nakimbizwa na wanyama wakali, naota namezwa na nyoka. Tayari unajua huyo karogwa, ana ushetani kwenye mwili wake. Ushafundishwa dawa ya kurogwa, chukua alititi, jivu la mtoka kwenye moto, chukua majani ya mizizi ya mbaazi, chukua karafuu maiti, sawa sawa, tayari ushapata dawa yako na kungumanga, weka kwa pamoja, mpe, hata upate shida ya kupiga ramli. Atakuja baada, alhamdulillah. Wewe unadhani Mwenyezi Mungu ameharamisha ramli kwa sababu gani? Anajua ina matatizo yake, lakini tiba ni kitu kingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaha rahmatul lil mu'minin. Nimeshusha ndani ya Qur'ani kuna tiba na ya maradhi kwa wale ambao wameamini. Kwa ndani ya Qur'ani unaweza ukaambiwa tu chukua tukusui, isome kwenye maji mara 7, mpe mtu mwenye maradhi aliyelogwa, mwekee alititi kidogo, mwekee na chumvi ya mawe, hanywe. Hiyo ndiyo dawa, atapona. Wewe unaanza kuhangaika kupiga ramli sio na nini. Simaanishi kwamba tusijifunze elimu yote, tumeambiwa tujifundishe. Sema ito la elimu walau biswini. Tafuteni elimu hata kama China, lakini usiweke kwenye akili yako kwamba mimi siwezi kutibu, sitaweza kufanya hivi kwa sababu sijui kupiga ramli. Huo ni ujinga. Aliyejua dawa hajui kukosa hawezi kushindwa kujua matatizo yakoje. So sawa, lakini checking up ni kitu cha muhimu insha Allah taala. Nadua Online TV, mimi Mwalimu Libuka. Usikose kusubscribe Nadua Online TV, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini kama wewe mara yako ya kwanza hapa, tunafundisha mitishamba, tunafundisha tarasimu, tunafundisha mambo ya Qur'ani, khawasi mbalimbali, tunafundisha tiba hizi ambazo za dawa za kisuna. Hapa ni mambo moto moto, kuna elimu za shikeli na mambo mengine mfano hayo. Lakini Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kuna vitabu vingi sana tumeviandaa, lengo wewe uweze kupata elimu kwa haraka sana. Utafika pale Mbagala Zakhem ukiwa na pesa yako mkononi, ukaweza kupata vitabu kwa ofa 150 tu, ina maana 150,000, ambao sawasawa kama na 7,700 hivi sasa hivi ya Kenya, ama dola ngapi ngapi, kama dola 74 hivi inshallah, au dola 70 unaweza ukazipata hizo, kama dola 74, ili mradi uweze kupata hivi vitabu vyote kwa pamoja, ili mambo yako yaweze kwenda kwa haraka. Waliokuwa mbali Tanzania mnatumiwa kwa njia ya PDF, lakini kupata mawasiliano na mimi mwenyewe ukaniuliza maswali ni jambo la lazima inshallah, kuweza kubadilishana mawazo, kuelekezana, kufundishana, lakini kupeana ushauri ni vitu ambavyo mimi waga navipenda sana. Nawakaribisheni sana katika Nadua Online TV, lakini nawakaribisheni sana katika kupata hivi vitabu, kwa sababu elimu bila vitabu sawa sawa na kichwa bila ubongo. Afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.